Na timu ya waendeshaji baiskeli wa Kenya haijababaishwa kabisa na matokeo yao ya siku ya kwanza kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola kwa vijana nchini Trinidad and Tobago, huku ikiangazia kuandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya barabarani siku ya Jumatatu. Waendeshaji baiskeli hao wawili, Daniel Kiptala kadhalika Billy Graham, walimaliza katika nafasi za 12 na 23 kwenye shindano la jaribio la muda, lakini inanuia kufanya vyema zaidi kwenye mashindano ya barabarani siku ya Jumatatu, yani hiyo kesho.
Waendeshaji baiskeli wa Kenya Daniel Kiptala na Billy Graham walianza mashindano ya Jumuiya ya Madola kwa vijana kwa kushiriki kwenye shindano la jaribio la muda. Daniel alimaliza katika nafasi ya 12 na yeye Billy Graham akamaliza katika nafasi ya 23 kwenye shindano hilo lililotwaliwa na waendeshaji wa Afrika Kusini. Matokeo hayo yaliiwacha timu ya Kenya katika nafasi ya pili barani Afrika mbele ya Namibia, Lesotho, Zimbabwe, Nigeria na Ghana. Wawili hao watashiriki kwenye shindano la barabarani siku ya Jumatatu. Aidha, timu ya wasichana mpira wa wavu wa ufuoni iliishinda Bermuda seti 2-0. Timu hiyo ya Abigail Chebet na Sharon Jepkogei inalenga kuendeleza matokeo hayo bora nchini Trinidad and Tobago.
Jari-Matti Latvala there. Juho Hänninen, of course, now scoring points as a co-driver as well as a driver.
Wakati huo huo, Elfyn Evans alishinda mashindano ya magari ya WRC Sector Rally Finland siku ya Jumapili na kujiongezea matumaini ya kutoa taji ya dunia msimu huu. Dereva huyo katika gari aina ya Toyota GR Yaris aliongoza baada ya mwenzake Kalle Rovanpera kuhusika katika ajali siku ya Ijumaa. Evans alimaliza mbele ya Thierry Neuville aliendesha gari aina Hyundai na Takamoto Katsuta akiendesha gari aina ya Toyota akamaliza watatu mbele ya Teemu Suninen, huku Jari-Matti Latvala akimaliza watano. Kufuatia ushindi wake mwaka 2021, ushindi wa pili wa Evans wa mkondo huo wa Rally Finland umemwezesha kuwa Mwingereza mwenye rekodi bora zaidi kwenye historia ya miaka 72 ya mashindano hayo ya dunia.
Can to take this second Finland victory, and he wants the maximum.
It's about the power stage now. He's done it. He's done it.
Yes, Seventh career win for Elfyn Evans.
Yes.
Na timu za Ebwali na Madira za soka kutoka kaunti ya Vihiga zilifuzu kwa fainali za eneo la magharibi za mashindano ya Safaricom Chapa Dimba baada ya kuzishinda timu za Bunyore Assassins na Maroon Queens mtawalia katika uwanja wa Mumboha huko Luanda, kaunti ya Vihiga. Ebwali iliishinda Bunyore Assassins mabao 4-1 kwa njia ya penalti baada ya sare kapa. Kwenye mechi ya wasichana, Madira iliifunga Maroon Queens bao 1-0 lililofungwa na Valerie Nekesa aliyepokea zawadi ya shilingi 10,000 kwa kuwa mfungaji bora. Hatimaye mashindano ya soka ya Pareyio yatazishirikisha timu 28 kutoka kaunti za Narok baada ya kuzinduliwa rasmi. Akiongea wakati wa uzinduzi huo, mbunge Agnes Pareyio aliyedhamini mashindano hayo alisema kuwa michezo ina umuhimu wa kuwaleta watu pamoja, hatimaye kujenga ushirikiano mwema.
Washika mikono wote, tutatembea pamoja wote tukielekea mbele, tukisaidiana wa vijana wetu waende mbali na pombe.
Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Kennedy Mwangombe pia alisema serikali iko tayari kuwasaidia chipukizi wenye talanta kama njia ya kuwapa ajira.